Angaza Studios.
Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese amatunda yogokora maya. Nyasaye ore igoro ere naroche keria yogokora, genderera gokora maya. Gwakorire tokonyara totigere Nyasaye ore igoro, nochogese amatunda yogokora maya. Ande onsi nigo gokora, tikwanya konyora monto kogotebia gwakorire buya, Nyasaye ore igoro naroche. Abarari baito genderera gokora maya, abateri Nyasaye ore igoro naroche. Nonye nabarandi genderera gokora maya, ikamogese amatunda yogokora maya. Mokuro moyo ase eng'encho bagoteba nigo gokonya abanto ase eng'encho bibwate kerinche manyete omoyo gwokorwa norosekire na Nyasaye ore igoro. Nyasaye nere ochagete akorwa omwana oyomo moima erieta riaye Yeso agacha gotokwera. Genderera gokora maya, genderera gokora maya.
Ya mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV, Enkoro ya Mwamogusii, na leo Mungu ametujalia kutembelea marafiki ama jamii ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumza na hatujapata nafasi ya kuja kuwatembelea. Leo Mungu ametujalia kwamba tumekuja kuwatembelea na tuone kwamba ni yepi yale ambayo yamekuwa mazito kwao mpaka wamesema hapana, hatuwezi tukanyamaza, lazima tuzungumze, tuone kama tutapata msaada. Kwa hivyo karibu sana, tupate kuzungumzia mawili matatu. Najua kwamba huenda kawa ya muhimu katika maisha yako, ya muhimu kukurekebisha, ya kukuelimisha, na mwishowe najua kwamba labda kuna yule ambaye utakayepata atakayekuwa msaada, apate kushauriana na familia hii na tuone kama tutapata msaada wako. Kwa hivyo karibu, na nakuazima dakika zako chache zile ambazo ungetupa masikio upate kutusikiza, na najua kwamba yote yatakuwa sawa. Yes, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Salama.
Muda mrefu sana, lakini leo ndo nimepata nafasi ya kuja kukuona.
Karibu.
Yes, kwa majina unaitwaje?
Veronica Nyanduko.
Veronica Nyanduko.
Nyanduko.
Okay, hapa ndo nyumbani. Unaweza kumbuka huku ni wapi? Tunapaita aje?
Nyakoe.
Nyakoe. Na kijiji?
Nyagatani.
Kunyagatani. Okay. Aha, now muda mrefu wakati ambapo tuliongea nadhani kwamba Josephat alikuleta hapa nyumbani. Kuna wakati ambapo tumeongea ukiwa Saudi, lakini Mungu akakujalia ukakuja. Ni nini ambacho kilifanyika kule?
Wakati nilikuwa Saudi, nilianza kugonjeka.
Yes.
But my boss was very nice, but msichana wake ndiye hakuwa mzuri. So ilikuwa off, on and off, hosi, nikirudi msichana anaanza kelele. Nakumbuka the last time nilikuwa nimetoka hosi. Nilikuwa nimelala hosi 2 days, nikarudi. Nikaingia kwa nyumba nikalala. After that, ikafika jioni 3, wakaniamsha. Nikapata wamepika mchele. Huyu msichana ndiye aliniamsha.
Yeye ndiye alipika mchele. Okay.
Na kuku. So So akaniambia, since umetoka hosi, nataka ukule hii chakula.
Chakula.
Sasa mimi niliingia na ile njaa ya hosi, kuchoka, mi nikaanza kukula. So wao wakaingia wakavaa wakaniacha. Mi nikaanza kukula ile chakula. After that, ndo nikaanza kuhisi vibaya, tumbo inaniuma, ikaanza kufura. Nikaanguka, hakukuwa na mtu. Nikakaakaa, nikashikilia kiti, nikasimama, nikaenda kwa room. After that, sasa ndio nikaa hiyo kitu nilikula ilinichoma.
Niliona ukinitumia picha, zile picha ziko?
Yeah.
Yaani ukinitumia picha niliona kulikuwa na blackish. Okay.
So ikanichoma, nikatafuta rafiki yangu, nikampigia simu. Nikamwambia kama unataka kunisaidia, aki tafuta mtu akuje anipeleke hosi. I'm alone and nasikia vibaya. After that, huyo rafiki yangu akatafuta brother yangu Facebook, akamwambia sister yako ni kaa anaumia na tunafaa tumsaidie aende hosi. Akatafuta agent kutoka Kenya, akapiga simu huko wakakuja. Hawakunishughulikia. Nikakaa kwa hiyo nyumba the whole night crying, but hakuna usaidizi.
Ulikuwa unaumwa?
Eh, una faint tena bado unarudi unaumwa, lakini hakuna mtu anakusaidia.
No.
Ikafika asubuhi nikasema siwezi endelea kukaa hivi. Nikapigia msichana wa boss simu, nikamwambia nisaidieni tu, hata mnipeleke hosi mniache huku because sitaki kukufia kwa hii nyumba.
Huko.
Huyu msichana yeye alikuwa mzuri, akakuja akanipeleka hosi. The first hospital wakanikataa juu nilikuwa nimeishiwa kabisa. Ya pili wakakataa, ya tatu wakakataa, ya nne ndio ilinikubali. Nikakaa admitted one week. But saa nilikuwa nafanyiwa test, ndo daktari akaniambia ni kama ulikula kitu mbaya ndio
Imekuaffect.
imekuaffect. Sasa kitu ufanye ni try your best urudi nyumbani.
Hivyo tu. They didn't tell you what you ate, maybe it was a food which was poisoned or what?
It was poison.
Ulikuwa poisoned. Yule yule msichana ndiye alikuwekea sumu. Okay. Na wazazi wake hawakujua kwamba umewekewa sumu?
Huyo daktari kitu aliniambia, wewe ukirudi kwa hiyo nyumba, usiwaambie kama unajua anything. Wewe unyamaze tu. Ujifanye juu ukiwaambia tena watakufanyia the same Yeah.
The same thing. Okay. So it seems parents were aware of what happened.
Yeah.
Vipi, hamkuwa mmegombana?
Ni hiyo tu saa nilikuwa nagonjeka. Nikimwambia nimesikia vibaya, yani yeye ndiye alikuwa kama house manager.
That lady?
Yes.
Okay.
Sasa anasema ni kaa sitaki kazi, nadanganya.
Huyu ambaye ni Mkenya mwenzio ama ni msichana wa boma?
Msichana wa boma.
Okay. Na tuseme mshahara ulikuwa unalipwa?
Walikuwa wanalipwa vizuri.
Vizuri.
Lakini sasa the last time vile niligonjeka, ndio Yeah.
Yes. They never paid you. Ulipataje ticket ukarudi Kenya?
My mom walienda kwa MP wetu, wakaongea naye, then wakatusaidia.
Okay. Now, ulikuja Kenya, ulienda hospitali?
Nilienda Oasis.
Then?
Yeah. Nikafanyiwa surgery.
Yes.
Hiyo kitu ikatolewa.
Okay. Walikuta nini?
Ni hiyo poison tu ilikuwa imejiclot.
Okay, ikaenda ikaclot somewhere. Okay.
Ikatolewa.
Okay. Since then, I think life has never been the same.
Has never been the same.
Umekuwa ukiumia sana?
Sana.
Okay.
Hospitali naenda, narudi. Nakaa one week, narudi. Hivyo hivyo.
Kwa sasa hivi ni nini ambacho kiko affected, as in kama walienda wakafanya operation, wakatoa hiyo dawa? Ni nini kulingana na maelezo ya daktari since then, ni nini na nini wanakuambia kwamba it is affected, maybe it needs further treatment?
For now, my muscles were affected.
Yeah, mostly my back. Yeah.
Okay. Na kuna vile labda ukipata labda kutibiwa zaidi, kuna vile unaweza uka recover?
For now, daktari vile juzi nilitoka hosi, alisema niendelee kutumia dawa na nikuwe naenda check up.
Yes. Check up all the time.
Yeah, na hiyo sasa dawa moja ina cost 10,000 moja.
Dawa moja. Okay.
Yeah, na
Unaweza kumbuka jina la dawa?
siwezi kumbuka, but condition nao walisema ni must, unless niangalie kwa simu.
Okay. Vile unavyoendelea kwenda for check up na unaenda kupata madawa, is there an improvement?
As in sasa vile nilianza kuenda tangu vile nilikuwa hosi, at least kulikuwa na improvement.
Improvement.
Lakini kutoka back hakukuwa na any improvement.
It was worse. Okay.
Yeah, I was like kulala tu, I cannot be able to sit. At least sahi I can be able to talk, but I can't.
Okay. Okay. Na tuseme kwa sasa, are you able to raise that 10,000 for?
No.
Okay.
Hata bili yenye nilitoka ilikuwa 15,000. Walienda wakaomba msaada ndo nikatoka hosi.
So you didn't manage to pay that 15,000? Hamukuwa nayo.
Mama hakuwa na.
Okay. Familia yako background ikoje?
It's not that good.
Okay.
Yeah.
Baba yuko?
Eh,
Anafanya nini?
ni manamba tu.
Okay, na mama?
Anauza nyanya.
Your sisters and brothers.
My brother ndiye alienda Qatar juzi.
Okay. Na dada?
Na huyo mwenye alikuwa naye.
Okay. Okay. So unapataje your support? I know maybe diary na hayo madawa, maybe for clinic checkup. How do you get that support? Where do you get it from?
Unless maybe mtu akuje aseme anataka kusaidia kidogo.
Okay.
Kama hakuna
Okay. Wewe umekuwa fan wetu wa Mwamogusii for a long time and you've been seeing what we have been doing for a long time maybe. Now it's your turn maybe kuongea na watu wetu labda marafiki. I know there is some of the friends ambao mlijuana pale and there's quite a number of ladies maybe in Saudi where you go, maybe wanaweza taka kuchip in hata kama ni dawa moja, because I know as by now you need more. Wataka madawa, wataka vitu vingi, I know as a lady. Maybe ni nini ambacho unaweza ukaongea na watazamaji wetu kwa sasa, wale ambao labda wangependa tu kusema kwamba we need to support our dear sister.
what I can say ni wanisaidie nikuwe naenda check up na nipate madawa at least nikuwe stable.
Okay. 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 Basi mpenzi mtazamaji, karibu sana na nashukuru kwamba umechukua muda wako kutazama mambo kama haya. At times we say hakuna sumu Saudi, hakuna nini na nini Saudi, lakini kuna yale ambayo tumethibitisha na tumeona kwa macho yetu kwamba kuna sumu zinapeana kule Saudi, haswa wakiamua na wewe hata kama hujafanya kitu wanakumaliza tu. It is a lot of cases ambazo they are uncovered and ni kweli hizi vitu zipo, na hasa wakati ambapo unakuta kwamba wewe ndio ulikuwa unatengeneza chakula, leo umetengenezewa na umeamshwa na umeambiwa kwamba kula hiki chakula, you need to take your time. Kwa sababu dada alikuwa mgonjwa na njaa ya hospitali ilibidi, but sasa kiliweza kumletea madhara and the condition she is now si ile nzuri. She needs your prayer, she needs your support and she needs your advice. Na ukiweza kupiga simu mwambie vitu kama hizo, wewe kama ni daktari na labda maybe you've been in such a situation, Mungu akakusaidia. Here we need your support. If you can be able to give any kind of support to this family, tutaweza kushukuru sana. Dada Mungu amemsaidia. Was it last year? Last year, early last year. Mungu amemsaidia sana kumsustain up to now, and for now anahitaji madawa, and we believe as we pray for her atakuwa stable, atarudi kwenye hali yake ya kawaida if we support her na madawa na maombi.
Na advice, kumpigia simu, kumwambia do this and that, na pia tumsaidie na hela zile ambazo tutakuwa nazo apate kununua madawa. Najua kwamba Mungu atamsaidia arudi kwenye hali yake ya kawaida. So kwa sasa nataka nipatiane namba ya simu, lakini ukipata hiyo namba ya simu, tafadhali fanya chochote kile ambacho unaona kwamba kinafaa kumsaidia dada yetu apate kupona vizuri. Kwa wale ambao wameenda Saudi, wamerudi salama, wengine wako pale, we are praying for you. Na tuzidi kuombeana na kusaidiana kule ambako tutaweza, kwa sababu you can't predict about tomorrow. So sijui kama una simu yako.
Kuna.
Ipo? Mpatie.
07 59 920 115.
07 59 920 115. Majina?
Veronica Ochora.
Veronica Jore.
Ochora.
Ochora.
Yeah.
Okay, basi hiyo ndo namba. Tafadhali pigia huyu dada kama atakuwa amezidiwa kidogo, but najua Mungu atamsaidia. Mama anaweza chukua, dadake anaweza chukua. Tafadhali tumsaidie apate madawa. Mungu amsaidie. Mtu akitoka hapa akienda Saudi, yamaanisha kwamba nyumbani hakukaliki, yani imebidi tu amefunga roho mkanda na kusema kwamba I need to go for better of my family. So walishindwa hata kulipa bili ya 15,000. So which means kwamba hawana kitu. Ni yeye labda ndiye alienda akuwe tegemeo katika familia hii, lakini ikawa bad luck, contract hakumaliza, sumu ndio hiyo, akaambiwa kwamba rudi nyumbani haraka. Tumeona wengi, haswa miezi kama miwili mitatu ambayo imepita, tumezika wasichana kama watano ambao wanakuja nyumbani unasikia kwamba wamekufa. So hii mambo ya kuuawa, mambo ya kuuana, mambo ya kupewa sumu yapo, usije ukatilia shaka. At times tunanyosha mikono sana kusema, "Ah, na nyinyi wasichana si wazuri." Ya, kuna wale ambao si wazuri na kuna wale ambao, yaani mtu wivu tu, yaani anataka kuua hata bure tu. Na jinsi ambavyo tumesikia mambo mengi Saudi, it has a lot. We only pray for those girls who are there. Mungu awasaidie, mmalize contract vizuri, msaidie familia zenu. That's what we can pray for you. For now, if you are in Saudi, you are in America, you are in Kenya, you are in other countries of the world, na you manage to see this clip, ama clip hakijafikia watu wengi, you can share to your friends. Unaweza weka TikTok, as long as hii kitu iende isaidie dada yetu ambaye kwa sasa hivi hali yake si nzuri. Nakuaga, nakuambia Mungu akubariki hadi tutakapoonana tena wakati mwingine.
Angaza Studios.
Genderera gokora amaya, genderera gokora amaya, noche ogese amatunda y'ogokora amaya. Nyasae ore igoro, ere naroche keria ogokora, genderera gokora amaya. Gwakorire ase okonyara, otigere Nyasae ore igoro, noche ogese amatunda y'ogokora amaya. Ande onsi nigo ogokora, tikwanya konyora monto kogotebia, gwakorire buya, Nyasae ore igoro naroche. Abarari baito, genderera gokora amaya, abateri, Nyasae ore igoro naroche. Nonye n'abarandi, genderera gokora amaya, ikamogese amatunda y'ogokora amaya. Mokure omoyo, ase eng'encho bagoteba, nigo ogokonya abanto, ase eng'encho bibwate. Keri inche manyete, omoyo bw'okorua norosikire na Nyasae ore igoro. Nyasae nere ochagete na korua omwana oyomo moima, erieta riaye Yeso.
Tangaza Studios.
Enkoro y'omogusii. Smile Foundation. Yatibita omogusii. Smile Foundation. Enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Bara ngokora neba bominto kero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kende bonyeketie amatanga, mwarangeria omomura oyo korokwa ng'a Dennis Onyamo obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro, nkobare enamba yaye y'esimi, mwanyebwata mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo Mwamogusii bono television TV mwagwochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bibire power nobira agechete ekwanyire Paulo oigotete abande tokorere.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele. Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.